Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa pigo ambazo anazipiga Diamond Platnumz right now ni moja kati ya pigo ambazo watu wengi sana wanashangaa.
Huu ni mwaka wangu.
Yaani leo nimepata airtime ya kuweza kuingia mtandaoni kuangalia namna ambavyo watu wana comment kulingana na kila ambacho Diamond amekivaa. Basi unaambiwa kila mmoja ananifanya nicheke na sio vizuri of course, lakini yeah, ni maisha, maisha yanaendelea like that way. Sasa the big stories leo ni kwamba Diamond amevaa vile ambavyo unaweza ukawa unaiona kwenye hii video. Ni moja kati ya mitokelezeo fulani amazing, lakini kibongobongo wale watu ambao wanapenda udaku zaidi wanamwandama mpaka unasema hey, say, hebu sikia namna ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na vile ambavyo Diamond Platnumz amevaa. Kuna mtu ambaye amekuja akaniambia, HAS_BILLION, unajua kaka yetu kuna muda mwingine anajiona kama nijua fashion hivi, lakini kwangu ni big no jamani, suti imepanuka kama za Yondo Sister. Diamond Platnumz mbona kama ya kike vile. So moja kati ya kitu ambacho kimezua sana mjadala mtandaoni na HAS_BILLION nilivyoiona nikasema wacha pia nisogeze kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea zaidi mtandaoni. Sasa mmoja kati ya warembo ambao wamepata airtime ya kuweza kuja kwangu na kuniambia anafahamika kwa jina la Samie. Samie amekuja akaniambia, HAS_BILLION, unajua Diamond anajaribu kurudisha swage za zamani za mababu zenu, ila vijana nao wamuige, I mean, ili vijana nao wamuige wapate kuigizwa kwenye rekodi nzima ya Tanzania, ila wewe hujamuelewa tu, ila mimi nimeshamsoma, anajaribu kuyapa thamani mavazi ya enzi hizo za mababu zetu, enzi za ujana wao. So Samie, asante, nimekupata sana kwa kile ambacho umekiongea, na nadhani pia mwana HAS_BILLION in one way or another utakuwa umepata kile ambacho Samie amejaribu kukizungumza. So ni moja kati ya story kubwa zaidi ambayo Samie amejaribu kunirudishia. Okay, Samie amesema hivyo. So mabwanga ya Diamond, Samie anakuambia kwamba ni moja kati ya njia ambazo anatamani kurudisha vitu ambavyo vilikuwa ni vya mababu zetu na viendelee pia na maisha yaweze kuendelea. So sio jambo baya sana, ni moja kati ya story kubwa tu ambayo inabidi iendelee kufanyika. Lakini kuna moja kati ya watu ambao wamekuja, anajulikana kwa jina la Peace. Peace ananiambia, anaitwa Peace Athmani, anasema huyu designer wa Diamond Platnumz siku hizi naona corona inampeleka peleka hivi, yani corona inamwendesha hivi, lakini akawa ameishia hapo na ameishia kucheka sana. Lakini miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiendelea zaidi kuleta habari kubwa zaidi ni Jimmy wa Evra, anasema I say, mimi nadhani Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye amejaliwa kufahamika Tanzania na ni superstar ambaye kila siku ni lazima tumuongelee. Kitendo cha yeye kufanya alichokifanya ni kuweza kuziteka attention za Watanzania ili wazidi kumuongelea, na nadhani amekuwa kiwin kile inapoitwa leo, maana haichi na siku haichwi. Hey, haichwi wewe. Jimmy, okay poa. Siku haichwi bila kumzungumzia. So ni mambo ambayo yanafanya kila mmoja aweze kumwongelea. Nadhani alivyoandika bwana hapa mambo mengi sana ameyakosea, lakini mimi Jimmy bwana nimekupata sana. Lakini kwa wale ambao huenda mfahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na moja kati ya madesigner wakubwa zaidi nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Noel. Noel ni moja kati ya madesigner wazuri sana ambao amekuwa akimsimamia kwa namna moja ama nyingine, japo kuna baadhi ya watu pia Noel kama wamuelewi fulani, yani kama Noel haeleweki fulani, yani watu wanashindwa kujua ni kundi gani Noel wamweke, lakini okay sawa, nimeipata. Lakini huyu ambaye amesema haya yote ni Asia_la_Bonita ambaye anatumia hilo jina kwenye upande wa Instagram. Ukipata airtime pia unaweza ukamfuatilia. Lakini Eliza amekwambia da, Diamond kama Yondo Sister vile. I say hii level hiyo ni level moja hatari sana. Ameweza kusema hivyo yeye kwa upande wake, lakini pia Aspirion ni naye pia mtu mwingine ambaye ameachia ujumbe wake ambao nao pia nilipoona nikasema huu ni jumbe kwa ajili yako wewe. Anaitwa Mashauri_Daudi TZ. Moja kati ya watu ambao wamekuwa akiongea mambo mengi sana mitandaoni, leo naona ameamua na yeye kuweza kutuletea moja kati ya Vitu ambavyo ni vikubwa sana. Yeye amecheka cha kwanza akasema hii suti mbona naona kama mtu mmoja kati ya watu ambao wamevalia wale watu ambao walikuwa wanafanyaga na kuvaa suti za bei che. Suti haizidi 200,000 ujue. Hii suti haiwezi ikawa inazidi 200,000. Lakini Obadia amesema domo kuvaa hajui ila mziki anayojua na imeisha hiyo. Eti domo kuvaa hajui ila mziki anaujua na imeisha hiyo. Sawa bwana Obadia, mimi nimekupata vizuri tu. Margaret Rions unasema unanikosha sana mie jamani. Da, Diamond unatisha. Yaani mavazi ya siku hizi ni kama vile unakuwa umezaliwa miaka 60 hivi na unatuletea tu kile ambacho wewe unajisikia. Okay, nimekupata pia. Official Handsome unasema umesahau YONDO Sister walikuwa ni moto sana kipindi hicho na kipindi chao sasa, kwa taarifa yako ni kipindi ambacho hakiozi and old school is always God, old school is always God. Asante Official Handsome, nimekuelewa sana ndugu yangu. Na YONDO Sister anasema ye upande wa Official Handsome anasema YONDO Sister ni moja kati ya watu ambao waliweza kukaa kwenye level kubwa na walikuwa ni watu wazito sana na old always gold. So kitendo cha Diamond kuweza kuadhimisha ni moja kati ya big story pia ambayo inabidi iendelee zaidi. Lakini pia kuna mtu anaitwa jrose.jackson. Asante, nimekupata. Nadhani pia kama umeisikia hii voice leo live, nimekupata live kupitia live ya HBTV, lakini pia ni kwenye story ya nguo na mavazi ya Diamond. Anasema hiyo suti ni suti ya JJ HAS_BILLION. Ni moja kati ya suti ambazo mimi nazikubali sana, lakini pia naomba nikwambie kitu ambacho inabidi ukifahamu ya kwamba ni suti nzuri na inamweka vizuri sana. Lakini Tempa anasema hizi bwanga tumegoma bosi wangu. Umegoma nini sasa Tempa? Tempa anakuambia hizi bwanga tumegoma bosi wangu, yani hajazielewa kabisa. Moja kati ya bwanga ambazo kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine hajakubaliana nazo. Lakini vile vile watu ni wengi ambao wamejaribu kucomment kulingana na kile ambacho alikuwa amekivaa. Kwa mfano anasema hivi, official_Mubashe anasema kwanza atavaa mwenyewe na ni kuweka kabatini kwake. Yani kwanza atavaa mwenyewe na kuweka kabatini kwake. Sijamuelewa official Mubashe, anamaanisha kwamba hakuna ambaye atavaa kama hiyo, ama anamaanisha kwamba mwacheni avae kwa sababu akimaliza kuvaa ataweka kwenye kabati lake. Sijajua. Lakini Abu Shuweina anakwambia ndiyo dunia ya mwisho hiyo, mwanamume kuvaa mavazi ya kike na mke kuvaa ya kiume, amesema Rasul Allah. Nadhani ilibidi nitamke vizuri kwa sababu ni ya kiimani kidogo, lakini nadhani tumemwelewa Abu Shuweina kila ambacho yeye pia alikuwa amekiongea. Okay Abu, tumekuelewa sana ndugu yangu. Lakini Prince_Allah anasema vaa wewe basi na sura yako ngumu kama corona. Sura yangu ngumu kama corona. Azee Prince, leo umeamka umemkaje ndugu yangu, kama vile unanipa madongo sana. Lakini Hasani 23541 anamwambia mwambie aige na hii kudadek, hii inaitwa nyoko. Bwana, watu wengi sana wanajaribu comment kwa kila ambacho wameweza ukiona pia, lakini pia nitawekea kwenye account ya HAS_BILLION ya HB_HAS_BILLION Instagram. Kama bado hujafollow, hakikisha kwamba umeifollow. Ni account ndogo, lakini kuanzia hapo tutakuwa tunasogezea update zetu pia ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Ina logo ya HBTV, lakini pia imeandikwa HB_HAS_BILLION, na utakuwa unazipata pia update zetu kila inapoitwa leo. Zohaben anasema ngoja ufungwe, una mibol Diamond, una mbul Diamond na kucheka suti yake. Hapana bwana, pana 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 pana. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nasogezea na kuona pia nyie mnaonaje kila ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. And that is a big story, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. E bwana, amevalia buti la Jeje, lakini pia amevaa buti ambalo limeambatana na kama ambavyo unaweza pia ukawa unajionea suti, yani mmoja kati ya suti fulani hivi ambazo watu wengi wameweza kuziongelea kwa namna nyingine ya kitofauti zaidi. Sijajua kwa maana HAS_BILLION kwa upande wako wewe unaionaje na unaweza kuiongelea vipi? Pia unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION 24/7 full update masaa yote 24. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.